Mtazamaji wa Global TV, jina langu naitwa Rosemary Joseph na leo tuko hapa katika ukumbi huu wa Posta PERAMIHO, halmashauri ya Songea mkoani Ruvuma, ambapo Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi wanafanya mkutano na wadau kujadili utekelezaji mradi wa uboreshaji usalama wa milki za ardhi, na mgeni rasmi ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Songea Wilman Kapenjama Ndile. Mimi naitwa Rosemary Joseph na hii ni Global TV. Tafadhali ungana nami.
Leo tunapokutana hapa, kwanza tunakutana kihistoria, tunalifufua jambo la kihistoria ambalo lilikuwa limelala muda mrefu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kabisa kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Jemedari Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye amewezesha upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kupanga mji. Kama walivyotangulia wenzangu, mji una lazima upangwe. Ukiwa holela holela yanakuwa ni machafuko tu. Halmashauri ya Wilaya Songea kupitia mradi huu awali ilikusudia kutoa hati miliki zipatazo 10,000, japokuwa mpaka sasa viwanja 18,840 vimekwisha kupimwa na kupangwa na kutarajiwa kupatiwa hati miliki katika vijiji 7 ambavyo ni kijiji cha PERAMIHO A, kijiji cha Nguvu Moja, kijiji cha PERAMIHO B, kijiji cha Rundusi, kijiji cha Morogoro, kijiji cha Maposeni na kijiji cha Parangu. Hivi ndivyo vijiji vimepewa kipaumbele hicho kwa ajili ya hizo hati. Lakini vile vile mradi huu pia umelenga kusimika mfumo unganishi wa kielektroniki wa kuhifadhi kumbukumbu za ardhi katika ofisi zote za ardhi za mkoa na halmashauri mbalimbali ili kuendana na kasi ya maendeleo ya dunia yanayohusisha makubaliano na hatua za kiuchumi, za kijamii na za kimazingira. Makubaliano hayo kwa uchache ni pamoja na ajenda ya Afrika ya mwaka 2020 mpaka 2063. Unaitaka Afrika kuhakikisha inapangwa, inafanya upangaji bora na umiliki wa ardhi pamoja na mifumo ya matumizi ya ardhi na usimamizi wa maendeleo sawia ya makazi ya watu katika ngazi zote kuanzia vijijini mpaka mijini.
Vipengele vya mradi. Mradi wetu una vipengele vikuu vinne. Kipengele cha kwanza ni kuongeza usalama wa miliki za ardhi. Katika kipengele hicho kuna mambo matatu. Kwanza, kutoa hati za kimila kwa upande wa vijijini ambazo zitakuwa hati 500,000, lakini pia tutatoa hati miliki za mjini 1,000,000, lakini pia tutasajili leseni za makazi 1,000,000. Kwa hiyo kimsingi zaidi ya watu 2,500,000 katika maeneo yote ya mradi nchini watafikiwa na mradi huu na ardhi zao zitatambuliwa, zitapangwa, zitapimwa na watapata hati yao. Na kipengele cha pili ni kujenga mifumo ya usimamizi wa taarifa za ardhi. Katika kipengele hicho mambo yafuatayo yatafanyika. Kwanza, kusambaza mfumo wa ELIMS. Mfumo wa ELIMS kiufupi ni mfumo wa taarifa unganishi za ardhi, mfumo wa kidijitali. Lengo ifikie wakati upo nyumbani muda wowote uweze kuwasilisha maombi ya hati. Huna haja ya kupanga muda kwamba kesho ndo niende ofisini. Unaweza ukawa nyumbani saa 2, saa 3, kaingia kwenye mfumo ule wa kidijitali rahisi kwa lugha ya Kiswahili na ukawasilisha maombi yako ya hati, kwa sababu namba ya kiwanja unakijua, na ukaweza kupata huduma. Unataka kulipa kodi, basi utaanzisha miamala hiyo kidigitali, tutaipata. Unataka kusajili mkopo wako kwa kutumia ardhi yako, pia utaweza kuanzisha. Kwa hiyo sasa mfumo huu wa kidigitali tayari tunao katika halmashauri zote za mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia tunao katika halmashauri ya jiji la Dodoma, mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo halmashauri hii pia tutaleta mfumo huo wa kidigitali. Kwa hiyo baadaye mtaanza kuona watu wanapata hati za kielektroniki. Hata mtu akikuibia hati ile amefanya kazi bure, kwa sababu unaweza ukaenda kuprint tu kesho hati yako na nakala yako ukaipata. Kwa hiyo pia tutaandaa ramani za msingi, tutajenga na kuimarisha mifumo ya upimaji ambayo tunaita geodetic network, lakini pia kuna mifumo ya kielektroniki ya ufamini wa thamani za ardhi. Lakini Kipengele cha tatu ni kuboresha miundombinu ya usimamizi wa sekta ya ardhi. Katika miundombinu hii itakumbukwa, wazee wetu wakongwe mnatambua, zamani ilikuwa kuenda kupata hati unasafiri mkoa mpaka mkoa umtafute huyo kamishna kwa ajili ya kusaini hati. Kulikuwa na kanda ya Mbeya, mikoa yote ya kusini inaenda kuchukulia hati mkoani Mbeya. Lakini serikali yetu ya awamu ya sita iliona iweze kusogeza huduma jirani na wananchi. Kwa hiyo wizara yetu sasa ina makao makuu, lakini tuna ofisi za wizara ya ardhi ngazi ya mkoa, na ndio maana tuna kamishna anayemwakilisha kamishna msaidizi ngazi ya mkoa, lakini pia tuna ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo sasa tulipoanzisha zile ofisi zetu za ngazi ya mkoa, bado tulikuwa hatujajenga majengo ambayo yatatusaidia kuweka mifumo ya kidijitali. Kwa hiyo katika mradi huu tutajenga majengo 25 ya ofisi za wizara ya ardhi ngazi ya mkoa, na tutasimika mifumo ya kidijitali itakayohudumia halmashauri zilizopo katika mkoa huu. Kwa hiyo halmashauri hii ya wilaya ya Songea itahudumiwa na mifumo itakayosimikwa pia katika ofisi ya wizara ngazi ya mkoa, ili kusudi chochote kinachohusu ardhi mwisho wake iwe mkoa wa Ruvuma. Huna haja ya kwenda Dodoma, chochote kiwe kinaishia pale. Lakini pia tutawezesha mabaraza ya ardhi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nadhani unatambua malalamiko mbalimbali, mashauri mbalimbali yanayohusiana na ardhi. Kwa hiyo tunaboresha pia mabaraza ya ardhi ili kusudi mashauri yaweze kutumia muda mfupi na wananchi watumie muda mwingi kuzalisha shughuli za kiuchumi kuliko kupigania haki zinazohusiana masuala ya ardhi, kwa sababu tutakuwa tumerahisisha mchakato vizuri. Lakini pia kipengele cha nne cha mradi ni uratibu na usimamizi.
Ardhi yote ni ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sio mali ya mtu binafsi. Ardhi yote ni mali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais amekasimu madaraka na kupeleka kwenye vijiji. Ardhi yote inasimamiwa na halmashauri za vijiji. Kwa hiyo halmashauri za vijiji ndio yenye mamlaka ya kuona na kugawa ardhi na kuweka matumizi bora ya ardhi katika kijiji chake. Lakini pia na ndio wenye mamlaka ya kugawa kipande cha ardhi au ya makazi au iwe kwa kilimo au ufugaji au shughuli nyingine yote ya ujenzi wa majengo ya serikali na kadhalika, kuwapa wananchi. Kijiji kina mamlaka ya kugawa ardhi mwisho ekari 50. Zaidi ya hapo ni mamlaka ya halmashauri ekari 500, na zinazobaki ni mamlaka nyingine za kamishina wa ardhi wa mkoa na makao makuu. Kwa hiyo ndio utaratibu. Kwa hiyo mtu anaposema hapa pangu, hapana. Sisi kama viongozi, natoa rai kwa wananchi wa halmashauri ya wilaya Songea na jimbo la Peramiho kwamba ardhi hii tuitumie na wala tusiiuze. Hakuna mtu anayepewa kibali cha kuuza ardhi. Ardhi hii tunapanga ili sasa itumike kwa matumizi yanayokusudia.
Mtazamaji wa Global TV, nafikiri umejionea ambayo yamezungumzwa katika mkutano huu, lakini kizuri zaidi, matokeo ya mkutano huu unakwenda kutatua migogoro ya ardhi na upangaji bora wa makazi. Mimi naitwa Rosemary Joseph na hii ni Global TV kwa habari na matukio. Endelea kutazama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.